Ili ufanikiwe, lazima ufahamu kuna tofauti kubwa kati yako na kushindwa kwako. Na unaposhindwa haimaanishi kwamba wewe hauna uwezo, bali unaposhindwa inamaanisha utafute maarifa ya kutosha na taarifa za kutosha juu ya kitu unachokipambania kila siku, then jaribu tena, unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo, bila kujali umefeli mara ngapi, bila kujali umeanguka mara ngapi, kama utaamua kubadilisha mtazamo na fikra ulionayo juu ya mambo uliyoyapitia au mambo unayoyapitia, basi unaweza ukafanikiwa. Kwa maana hiyo, ili uweze kufanikiwa kwenye jambo ambalo umechagua kulifanya, unapaswa ubadilishe mtazamo na fikra ulionayo juu ya changamoto unayoipitia. Kwa maana hiyo, ichukulie changamoto unayoipitia kama njia ya kwenda kuharakisha kasi ya mafanikio yako, badala ya kuichukulia changamoto kama kikwazo cha kuzuia mafanikio yako. Kwa hiyo, unaweza ukafanikiwa kama utaamua kubadilisha mtazamo na tafasiri ulizonazo juu ya changamoto unazopitia. Kumbuka, ili ufanikiwe, tambua kuwa kuna tofauti kubwa kati yako na kushindwa kwako. Bila kusahau, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kunisikiliza na Mungu awabariki.